Hi, my good people. I hope you're doing good. I'm also doing good. I'm also doing good. And like this video as we continue. I would just like to talk about this house manager who was, they had to put this child, you know, the child they bought, like the child they bought, they had to put, when they saw the visitors, this is what this child has been going through. Each time the visitor comes to the house, they have to put this child to a septic tank, and then they have to cover it. You can imagine the suffocation. And the baby is still small, it's like around 5 years, 4 years or something. Imagine the suffocation. So as long as the visitor stays in the house, that is how the baby is going to stay in that septic tank. So during the time DCI Fred and Dev went to search for this child, you need to see the way the okay, I really liked the way the house manager was also like welcoming the visitors, like, how can you come to ask for my boss at this hour? Can you get someone at home at this hour? Watu wanakuwa wameenda kazini ama wako nyumbani. Yani the attitude self nilipenda. She was like very very strict, eh? Ndio Dev, senior Dev na Fred waingie kwa hiyo nyumba. Oh my God. She was like, eh. Alafu Fred wanasema si tupikie hata chai, wanasema mnakujaje kwa mtu mnaanza kuomba chai na hata hamkuwa kwa program. You know, she was like, oh my God. Knowing, not knowing, as senior Dev not knowing that mtoto amewekwa kwa septic tank. Imagine walikaa wakisema wanangojea, walienda kwa trick kusema wanangojea ule mama mwenye nyumba ni kazi, ni sister ya Fred. Unaona Fred, DCI Fred. Imagine walikaa, do you know the whole day mtoto yuko kwa septic tank. You could imagine. Sasa you will just watch this video and then uniambie tu kweli, surely watu wengine sijui Mungu anakuwaka anajua kunyima watu mtoto, anasema huyu asipopata mtoto kumaanisha roho yake vile iko, ama hapo ndio sielewelewaki. Kwa sababu hata kama ndio ni kuficha mtoto, unaweza kuchukua mtoto mdogo kama hata we mwenyewe mtu mzima hauwezi kaa kwa septic tank for like more than 1 hour. Mtoto alikaa kwa septic tank for like hey, from mchana mpaka jioni, karibia usiku, mtoto yuko hapo amesweat, amekuwa maji tena na baridi la Nairobi lolote, mtoto yuko ndani ya maji. Wani hiyo septic tank iko na maji, wamemweka ndani na wamefunika. And then hapo ni nyuma nyuma, wakati kumekuwa kaweza kabaridi baridi hivyo hapo, like hii mwezi 2 months ago vile kumekuwa na kabaridi, imagine. So you just watch this video alafu muniambie tu kweli surely. Yani hapa tukiishi jamani, ni tu Mungu atulindie tu watoto wetu. Mungu atulindie watoto. Manake ni Mungu tu, kwa sababu huwezi kujua ule unayemwachia mtoto ama mtoto akiwa akitembea ni nani atamuiba. Cause kumekuwa na hii system wanawake wanachukua, wanapata mtoto kama yuko tu mahali, kama ni kwa soko ama somewhere, wanatupatia bichips, wanabeba, wanaenda nao, wanaenda kuwauza kama mboga. Unaona sasa, you people, you should just be very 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 careful na watoto. Tulinde watoto wetu tu na tuombe Mungu atulindie watoto. Si ni sawa watu wangu? Be blessed, eh? Na mujaribu kuwatch hizo video zingine. Kuna watu wananiulizaga next next next. Hizo next ziko tu hapo. You just try to watch all those videos and then hizo video mnaziona, unaweza ona inakaa aje, but watch it first, alafu utajua utamu wake ama utajua iko aje, kwa sababu hizo video they are real, ni real story and then ni mafundisho. Ndio maana nataka watu wa watch and then ni mafundisho kwa mtu mwingine. Unaona, pia kuna mtu mwingine alipoteza mtoto kwa mfano, utapata akiwatch hiyo video atakuwa na clue kwenye anaweza kufata aje ama anaweza fanya nini. Unaona, kuna watu wengine kama katika hizo story wanafanya mambo ya Illuminati kwa my universities. Unaona, sasa itakuwa ni unaweza shangaa pia mtoto wako yuko kwa the same same university na ama kazini yako ama rafiki yako, then you will know what to do. It's either atoke huko ama afanye nini. So hizo video pale mnaziona ziko tu na mafundisho na hazifurahishi, yani ukiwatch hazinifurahishi vile watu wanafanyia wengine huko nje, unaona. So just to watch them, kuwa tu na time, you just try to watch all of them, unaona.
Try to watch all of them kwa sababu hizo next mnaniuliza, they are just there, ziko tu pale. And then kuna wengine wanaweza kuwa sasa kwa sababu wanatesa watu, so ilifika wakati wa mwisho, so alikuwa arrested, yuko ndani. So vile ashakuwa ndani, si ni ndani tu, inakuwa tu ni hivyo. So sawa, be blessed and may God bless you.